Amen. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Amen. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia kibali. Sisi unaotuona hapa mbele ni familia ya Mr. and Mrs. John Chenge. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Ameweza kutuongeza kutupatia mtoto wa kike. Wetu tuko mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia zawadi ya mtoto. Kipekee naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop wetu Rose Mgeta. Mama, asante maana ulimwombea mke wangu na mke wangu akajifungua salama. Japokuwa mtoto alikuwa na kilo nyingi sana, lakini Mungu aliachilia neema akajifungua salama. Pamoja na kwamba mtoto alizaliwa mkono ukawa na shida na madaktari wakasema huu mkono una shida, lakini nataka nikwambie Mungu wa madhabahu hii anatisha kama nini. Mpaka sasa mtoto ni mzima na anainua mikono yote miwili kwa msaada wa Bwana. Lakini kipekee naomba nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wazazi wetu wa ndoa, Mr. and Mrs. Mtamia. Kiukweli wamefanyika baraka au wamekuwa zaidi ya wazazi. Mama, tunawapenda na tunawaahidi kuwaheshimu na kuwasikiliza siku zote. Lakini kipekee pia naomba nishukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zima, wachungaji pamoja na watumishi wengine ambao wamekuwa pamoja nasi wakituombea. Wako watumishi wa Mungu hapa ambao wamejaa nguvu za Mungu. Nakumbuka siku hiyo mke wangu amekuja Jumapili hapa. Siku ya mwisho ya Jumapili alikuwa hapa na siku hiyo ya Jumapili akaenda kujifungua. Ninakumbuka tulikuwa tunatoka kanisani na mchungaji Mbunda. Tukiwa barabarani akaniuliza, vipi mama ameshajifungua? Nikamwambia mama bado. Basi tukawa tuko barabarani lakini tunaendelea kuomba, tuko barabarani tumeshikana mikono tunaomba. Nimefika nyumbani tu saa 2 kamili mama akaanza kupatwa na uchungu, tukaenda Palestina. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote na watumishi wengine wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Mke wangu anaitwa Mama Abigaili. Karibu uweze kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu kumshukuru Mungu kwa kunipigania na kujifungua salama. Namshukuru Mungu kwa ajili ya bishop wetu, ameniombea na Mungu amefanya kwa wepesi. Asante kwa ajili ya walezi, asante kwa ajili ya wote walioniombea. Mungu azidi kuwabariki.
Kanisa, elekeza mkono wako hapa tuweze kuwatamkia baraka watoto hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, asante Bwana kwa ajili ya uzao huu. Asante kwa ajili ya watoto hawa Bwana. Kanisa lako linaongezeka kwa watu kuzaa. Asante kwa sababu ninaamini kupitia watoto hawa kanisa lako linakwenda kuongezeka. Ukawatunze katika jina la Yesu. Natamka baraka kwao, wakakue katika hekima na kimo, wakikupendeza we Mungu na wanadamu. Magonjwa ya kitoto yasitajwe kwao katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kokote wanakoingia, malaika wako wakawalinde katika jina la Yesu Kristo. Wakae katika mikono salama katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa yanayoshambulia watoto yasionekane kwao, wakakue, wakasome vidato hata vidato, waingie chuo kikuu, wakawa watu wakubwa katika taifa hili. Wanapotajwa watu waliofanikiwa kiroho, watoto hao wakawe miongoni mwao. Wanapotajwa watu waliofanikiwa kimwili, watoto hao wakawe miongoni mwao katika jina la Yesu Kristo ali hai. Lile jambo ambalo wazazi wao wameshindwa kulifanya katika ujana wao, hawa watoto hawa wakarudishe furaha kwa wazazi wao, wakawajengee nyumba, wakawanunulie magari katika jina la Yesu Kristo ali hai. Asante Bwana kwa sababu ninaamini lile furaha iliondoka katikati ya wazazi itarudishwa na vijana hawa katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.